Komba moja anaitumbukiza ndani kule, gonga katika.
Mchezo ambao umetengeneza rekodi mbalimbali pamoja na takwimu nzuri kabisa. Rekodi ya kwanza ni Yanga kuruhusu goli mapema kabisa, dakika ya pili tu tayari nyavu za Diarra zilikuwa zimeshatingishwa. Lakini pia tukumbuke ni mchezo wa pili Yanga akiruhusu goli la mapema na baadaye anakuja kusawazisha na kushinda mechi. Mechi dhidi ya Ruvu pia Yanga alianza kuruhusu goli lakini baadaye akashinda. Lakini pia moja ya mchezo ambao ulikuwa mzuri na umetawaliwa na mbinu pamoja na ubora wa wachezaji mmoja mmoja ndio ukaja kuamua mechi. Kwa upande wa takwimu, Yanga waliendelea kudominate, kuposesi mpira kwa asilimia kubwa, Yanga wakiwa na jumla ya pasi, kwa takwimu zangu mimi walipiga pasi 545 dhidi ya pasi 215 za Biashara, lakini pasi 41 za Yanga zikipotea, 58 za Biashara zilipotea pia. Mashuti ambayo yalilenga goli jumla ni mashuti 6, wakati Biashara wakiwa na mashuti 4, lakini Yanga wakipiga mashuti 13 nje ya goli dhidi ya mashuti 2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani Yanga baada ya kuruhusu goli la mapema walishambulia zaidi, jumla wakipiga mashuti 19. Lakini pia nafasi ambazo Yanga walitengeneza ni nafasi 7, Biashara walikuwa na nafasi 5 katika eneo la ushambuliaji, lakini nafasi kubwa ambazo Yanga walipoteza 2, lakini nafasi kubwa zaidi ambazo Biashara walipoteza ni nafasi 2. Hapa ni shukrani ziende kwa makipa wote wawili, lakini Diarra akiwa on fire sana jana, japo aliruhusu goli ambalo watu wengi hatukutarajia, lakini yeye ndiye aliendelea kuiweka Yanga katika mchezo. Crosses zikipigwa cross 15 kwa sababu Yanga walikuwa wanashambulia muda mwingi, Biashara wakipiga cross 5 tu. Dribbles 8 kwa upande wa Yanga na 5 kwa upande wa Biashara, lakini interception bado Yanga wameendelea kufanya vizuri eneo hilo, ukiwa na interception 21 dhidi ya interception 18 za Yanga, lakini hatari ambazo ya Yanga walizondoa ni hatari 7 tu, lakini eneo la Biashara la ulinzi waliondoa hatari 15. Tackling zilikuwa 8 kwa upande wa Yanga na Biashara 5. Saves 2 kwa upande wa Setuba pamoja na 2 kwa upande wa Diarra, na tukumbuke Diarra save ambazo wamezifanya kila mtu zimefanya aoneshe ubora wake na kwa nini anaitwa AFCON katika timu yake ya taifa. Lakini kona zilikuwa 4-3. Faulo Yanga wakiwa wamefanyiwa faulo mara 11, lakini Biashara walifanya Yanga wakiwa wamefanya madhambi mara 11, lakini Biashara walifanya madhambi mara 21. Offside zilikuwa 1-6. Kwa hiyo hizi ni takwimu za mchezo wa jana. Ukiangalia kwa takwimu hizi, kwa nafasi ambazo zilikoswa, mchezo ulikuwa uko open, nafasi Biashara walikosa nafasi karibu za wazi zaidi kuliko Yanga, lakini Yanga walishambulia zaidi. Pia Yanga walikosa sana, walikuwa na haraka sana katika eneo lao la kushambulia na kufanya wakose umakini wa kuweza kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza. Ilhali Biashara waliamua kukaa nyuma ya mpira na kuwasubiri Yanga wapige pasi nyingi, na walikuwa wakipoteza fasta haraka sana, wanapasiana kwa kaunta na kuweza kufika katika eneo la Yanga. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo ilikuwa nzuri kuangalia, mbinu zilikuwa nyingi, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja hasa kwa goli la Mayele ndio likaja kuleta utofauti pamoja na penalty. Lakini kwa Biashara tunaweza tukampa credit mwalimu wao au mkurugenzi wa ufundi kwa kazi walifanya, kwa sababu wametoa upinzani mzuri na game ilikuwa 50-50 mpaka dakika ya 90 inaisha, unaona wananchi wanashangilia kwa sababu walikuwa hawaamini kama mchezo umekuwa namna ile. Kwa hiyo kwa takwimu hizi mchezo ulikuwa 50-50, yoyote angeweza kushinda, lakini ambaye amekuwa na wachezaji bora na maamuzi bora, Yanga wamechukua pointi 3 na wanaenda mwaka mpya wakiwa kileleni. Kwa hiyo hongera kwao, mwaka 2021 ulikuwa mzuri kitakwimu kwa upande wa Yanga, wamefanya vizuri sana, na naweza nikasema ni moja ya timu ambayo inaweza ikawa inaongoza ligi kuu kwa sasa kwa kupiga pasi nyingi na kwa kuposesi mpira. Kwa hiyo tukutane 2022